Moja kati ya stori ambayo imeonekana kuwa gumzo sana sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya mchezo wa NBC Premier League Yanga Sports Club na Namungo Football Club kuweza kutamatika kwa klabu ya Yanga Sports Club kuweza kuibuka na ushindi mnono wa goli 3-1. Magoli ya Yanga African Sports Club yaweza kufungwa na Allan Okello magoli mawili, lakini pia goli moja kwa Namungo wameweza kujifunga. Hicho ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumza, lakini pia top peak performance kutoka kwa Allan Okello, mchezaji ambaye anaimba, lakini pia kulingana na ule uwezo ambao amekuwa nao ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa, lakini pia kulingana na ule ushindani maybe ambao amekuwa anaonyesha mtu kama Allan Okello ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa. Kwa Allan Okello, kwanza mimi naweza nikamsifia kulingana na kile kitu ambacho amekuwa nacho. Kwanza mchezaji ambaye ana exposure ya kutosha na composure ya kutosha, anajua nini ambacho anakifanya kuweza kuisaidia club kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini magoli alionao mpaka sasa hivi almost 11 goals au magoli 11. Hicho ni kitu ambacho mashabiki wa Young Africans Sports Club, wanachama pia wa Yanga wanasupport kulingana na kile kiwango ambacho amekuwa anakuja nacho mtu kama Allan Okello. Kwa Chama pia ambaye ni mshindani wake mkubwa mpaka sasa hivi ana goli 8. Kwa hiyo bado kuna ile battle ambayo imekuwepo. Kwa Faisal pia ana goli 10, kwa hiyo ni kama ushindani mkubwa ambao unaendelea kuwepo. Lakini kwa Allan Okello among of the best picker player wa klabu ya Young Africans Sports Club na mchezaji ambaye bado anaendelea kuonyesha ile high performance katika siku kubwa, lakini pia every game bado anaendelea kuonyesha ule ushindani ambao umekuwepo. Pia mtazamaji wa Uhondo TV unaweza ukaniambia, je, kati ya Allan Okello na Chama Clatous yupi ambaye ni mwamba kweli kweli? Hii ni Uhondo TV.